TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
ومخلوقاته. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye hafanani na yote katika ulimwengu, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alize na sabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Watukufu wa Islamu, nimekuweka kwenye sheria, unalazimika kuifuata. Kwa hiyo kila Muislamu ana sheria na hayuko nje hiyo sheria. Kila Muislamu yuko ndani ya sheria na hayuko nje hiyo sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alikuwa akizungumzia habari za mitume na ubora wao, alimwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha akhadna mithaqa an-nabiyina wa minka, kumbuka pindi tulichukua ahadi za mitume, tulikuanza wewe Muhammad. Lakini wakati alizungumzia habari za sheria alimwanza Nuh, kwa sababu Nuh ndo mtume wa kwanza. Shara lakum min ad-dini ma waswa bihi Nuha, nimekuwekea sheria katika dini kama ile ile niliyomwekea mtume Nuh alayhi salam. Kwa hiyo Uislamu, sisi kama sisi tuna sheria nasiru alaiha, tuna sheria tutaitembelea. Ikitokea umeivunja hiyo sheria kwa ujinga au kwa kutaka, ipo hukumu ambayo itakukabili duniawiyatan wa ukhrawia, duniani na akhera. Hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu mifano, kuna sheria inaweza kuwa inakugusi wewe, alafu ikienda kwa mwingine ikimgusi, Mwenyezi Mungu anakuwa amebadili hukumu hapa, ameipeleka kwingine. Mathalan, kila mtu akiua anauawa, kila mtu akiua anauawa ikiwa ni katlu amdi, kama ni kuua kwa kusudi. Lakini mzazi akimuua mwanaye anapewa adhabu kali duna alqatli, ambayo inaweza kuwa haifikii kwenye kuua. Atakaporudi sasa, hapo ndipo sheria inaanza kumhukumu. Waislamu, sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imo katika fiqh, imo katika fiqh. Sawa, hiyo sheria ije igusi kitengo cha ibadat, ibada. Leo tumetoka kuswali, hii ni ibada. Au mfumo wa maisha, tumetoka kufanya kazi, na huyu mfumo wa maisha ukigonga tu sheria ya Mwenyezi Mungu ni lazima uhukumiwe, lazima uhukumiwe. Kwa lazima tuwe ndani ya sheria, na hakuna mtu atathubutu kudai mimi sijui hiyo sheria, eti iwe ni udhuru mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alisema kuna watu watakufa ni makafiri kwa kuwa hawakutaka kuitafuta na kuisoma sheria hii. Waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbihi thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Hakuna kafiri duniani kama yule ambaye hataki kujua ukumbusho huyu wa Allah. Mungu anasema hakuna huyo kafiri. Kuzaliwa Muislam ni kitu na kufa Muislam ni kingine. Uislamu tunaanza babu tamhid. Tamhid ni kuandaa. Mtunzi wa kitabu anatuandaa sisi ili tujue kile ambacho tunataka kukisoma ni kipi. Barabara ikiwa haina picha nzuri au ina mabonde, hii barabara haitwi mumahad, si barabara nzuri. Kwa tamhidi ni kuandaa kitu. Ikawa Huku kuandaliwa kwa huyu mtunzi au kuandaa kwa huyu mtunzi, yashtamilu ala niqati taliya, kuna kuja kufungamana na nukta kadhaa. Moja ni kutambulisha kile ambacho tunakwenda kukisoma. Mtunzi anataka kuambia, mathalan leo sisi kama sisi hapa tunapokaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kila mtu ana jina, kila mtu ana jina, na kila mtu ana jina kwa sababu baba yake alimuita hilo jina, na hili jina na kuhakikishia wewe unaliona kuwa ni lizuri kuliko la mwenzako, ndio hivyo nadhani. Lakini inawezekana baba yako alikupanga hili jina, hakufahamu maana ya hili jina. Tuko sawa? Lakini angelijua maana ya hili jina, huenda asingelifikia kukupanga hilo jina. Tuko sawa? Fine. Ndiyo maana ikaonekana katika sheria yetu tujue kitu kisha tukifanyie kazi, kuliko kifanyia kazi, sawa, kuliko kifanyia kazi kisha tukijue. Mungu hakutaka hivyo. Mungu hakutaka hivyo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam manhajuhu, njia zake aliwafahamisha watu wakakitambua kitu kabla ya kukiamini. Walivyokitambua na kukifahamu wakafanya nini? Wakakiamini. Kwa hiyo wakasema fiqh katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu Waislamu kuisoma ni mila na ni sheria. Kuisoma ni mila na ni sheria. Na hasa kwa mtu ambaye anazungumza Kiswahili nashindwa kuelewa anakwama wapi. Kila anayezungumza Kiswahili mimi nashindwa kuelewa anakwama wapi kwa kuzungumza lugha ya Kiarabu. Katika makhzun, katika vitu ambavyo viko ndani ya mwili wako una zaidi ya maneno 50 ya lugha ya Kiarabu. Hayo 50 mengine ni juhudi zako. Kwa ndugu zangu Waislamu, fiqh katika lugha ya Kiarabu, ambayo hii lugha kuisoma ni lazima, kwa sababu regle inasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, kitu kama hakitimii isipokuwa pawe kingine, na hicho kitu kinakuwa ni lazima. Wajibu kama haitimii isipokuwa kutumia kitu kingine, hicho kitu kingine na chenyewe kinakuwa ni nini? Ni lazima, kinakuwa ni lazima. Waislamu wakasema hiyo ni nukta ya kwanza, ni lazima tufahamu, ni lazima tujue maana na mzunguko wa haya ambayo tunakwenda kuyasoma na uhalisia wake, uhalisia wake. Kisha haya ambayo tunakwenda kuyasoma yalitoka wapi? Yanaweza kuwa yaliundwa na binadamu au yalitoka nafasi fulani. Alafu malengo, alafu matunda baada ya malengo, alafu ubora wake. Mtu anapozungumza, anapokuwa na malengo, lazima haya malengo ayaone kuwa ni mazuri. Mathalan, unaweza kuwa na malengo ya kuuza simu yako ili ufanye nini? Kula au kununua nyingine. Mwenyewe ndio utaona kuwa kuna matunda katika kuuza hii simu. Kisha ubora wa hichi kitu ambacho tunakisoma. Wanasema fiqh katika lugha ya Islam ni kufahamu, na hapa wiki iliyopita tulizungumza. Kila unapofahamu kitu, ukifahamu kitu unakuwa wewe unaitwa faqihi, umepata fiqh. Waislamu, na kutoeni nje kidogo ili tupate ladha nzuri ya hili neno fiqh. Nimesema ukifahamu kitu utakitendea haki hicho kitu. Kuna mtu anaitwa Imamu Abu Hanifa, ni katika maimamu wane wakubwa wakubwa. Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa yeye alikuwa anasomesha, ni kawaida, hakuna msomi anaishi bila kusomesha.
Na ukiwa mwanafunzi mdogo mdogo kama sisi ndo kabisa, kwa sababu katika kusomesha na wewe unazidisha, huwezi ukaishi bila kusomesha. Na ndio maana haiwezekani kama eti usome ukose kusomesha uwe utokee kuwa msomi, haiji hichi kitu. Kabla ya nyinyi kuwapa, mimi naanza kujipa. So, siwezi nikaja mpaka nimepitia biblioteki vitabu kadhaa. Kwa hiyo ndugu zangu, Imamu Abu Hanifa yeye alikuwa anasomesha. Alipokuwa akisomesha, wanafunzi wakimaliza shule pale, harakati za kuhifadhi mutuni na ilmu alfiqhi, wakimaliza shule anawapa ijazat, yani kama kuwaruhusu na nyie mna uwezo wa kwenda kusomesha. Wakati tunakuwa hakuna shekhe ambaye alimaliza shule hakumpa ijaza. Ijaza alalamia ndio kile cheti kile, na kile cheti kina maneno mazito, ndo cheti ambacho kinatia uoga. Tashhadu, yani university inasaidia ya kuwa umemaliza masomo na hivi una uwezo wa kwenda kusomesha, na wewe watu wamekulisha na wamekuvika na wamekupa mshahara wao, kisha wanatoa ushahidi kwa Allah na wewe una uwezo wa kwenda kusomesha. Sasa ukae. Waislamu, imamu anawapa vyeti wanafunzi waende wakasomeshe. Hivyo ndivyo ilikuwa. Lakini kana yubqi taliban, alikuwa na anambakiza mwanafunzi mmoja. Wanafunzi wanakwenda kusoma, wanakwenda kusomesha, kisha anambakiza mwanafunzi mmoja. Miaka inapita, huyu mwanafunzi yupo, wanakuja wengine wanasoma, wakimaliza, miaka inapita, mwanafunzi yupo, miaka ikawa imekwenda. Na nyote mnafahamu katika kusomesha kuna kasbu, katika kusomesha kuna kasbu, kuna kupata pesa na kupata riziki katika kusomesha, sawa? Kwa hiyo unapokwenda kusomesha, unapokwenda kufungua shule na nini, wanapata ruzuku. Ule mwanafunzi akakaa, alikuwa anaitwa Abu Yusuf, anakaa anasubiria, huenda mwalimu atanipa. Mambo yamekwenda hivyo mpaka miaka imekatiza. Mwanafunzi dabba alaihi liasu, akachoka. Alivyochoka stress na nini, kuna vitu wanaitaga humum. Humum ndo stress. Mambo yakawa ya msongamano wa mambo ndani ya kichwa chake. Sasa mimi nimekosea wapi? Mimi hivi nimekuwaje? Mbona watu wanakuja na nawazidi na nawazidi, lakini bado tu niko pale. Akaumwa. Alivyoumwa, adahu imam, imamu akamtembelea. Adahu imam, imamu akamtembelea. Sawa? Imamu alivyomtembelea akamkuta kweli kijana wake anaumwa. Akasoma dua, la ba'sa tahurun insha Allah. Akatoka nje akasema haya maneno, la in mata hadha alghulam, huyu kijana wangu akifa, la yadhhabanna fiqhu Abi Hanifa, la yadhhabanna fiqhu Abi Hanifa, elimu ya Abu Hanifa itakuwa imeondoka. Yani huyu kijana wangu akifa, basi elimu yangu itakuwa imekwisha. Nia ya imamu alikuwa anambakiza, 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 miaka imepita. Yani siku imamu atakufa, yeye achukue nafasi ya nani? Ya imamu na katika ule ule msikiti. Lakini shida, istajal, alikwenda kwa haraka, alifanya mambo yake kwa haraka mpaka ikafikia hivyo. Basi imamu aliposema yale maneno akaondoka, lakini wanafunzi wakawa wamesikia, wakaenda kumwambia mwenzao, shekhe amesema ukifa la yadhhabanna fiqhu Abi Hanifa, yani elimu yake itakuwa ndo imekwisha. Kijana wa Islam akasema kumbe ndo malengo ya imamu. Basi akaenda kufungua masomo, na yeye alipokwenda kufungua masomo, wakimuuliza cheti kiko wapi, anamwambia kamuulizeni fulani, imamu alisema elimu yake iko wapi? Iko kwangu. Nikifa elimu yake itaondoka. Tayari kijana akapata watu, na kweli alikuwa amewiva kijana, akapata watu wakawa wengi. Imamu wiki ya pili akauliza, Ma balu akhikum Abu Yusuf, Abi Yusuf, nambieni habari za ndugu yenu Abu Yusuf, ana hali gani? Wakamwambia Abu Yusuf alipona ile ile siku akamkia kufungua shule nyingine. Imam akamwambia aliamka kufungua kwingine? Ndiyo. Imamu alikuwa anampenda kijana wake na hapendi athubutu kufanya kitendo kama hichi. Waislamu, Imamu Abu Yusuf, Imamu Abu Hanifa akamwambia kum ya ghulam, simama. Akamsimamisha mwanafunzi mwingine akamwambia idhhab ilayhi, nenda kwa mwenzako, wasaluhu hadhihi almas'ala, na umuulize haya maswali. Nenda kwa mwenzako, usimame ukae mbele yake, umuulize haya masala. Akikujibu naam, umwambie kuwa amekosea, na akikujibu la, pia amekosea. Yani akikujibu ndio ni amekosea, na akikujibu hapana amekosea. Akamwambia ni maswali yapi? Akamwambia dhahabtu ila al-ghassal, nimekwenda kwa mfuaji nguo, mtu mwenye kufua nguo. Nilipokwenda kwa huyu mtu nikampa nguo zangu alifulie. Alivofua huyu mtu, nilivyompa nguo afue, nilivyokwenda sasa kuzichukua zile nguo zangu, nikamkuta hayupo, kaiba zile nguo. Baada fatra, baada ya muda akatubu. Alivyotubu akarudi na nguo hizi. Nguo alivyorudi akanipa. Sasa nataka nijue, je, nina haki ya kumlipa au sina haki ya kumlipa? Hayo ndio maswali alimwambia. Akamwambia nenda umuulize. Akikwambia ana haki ya kulipwa, mkatalie, mwambie hapana, umekosea. Na akikwambia hana haki, mwambie pia umekosea. Umesikia sheria ya Mungu jamani? Hii sheria ya Mungu ni tamu, lakini ukiijua. Hii sheria ya Mungu ni tamu, lakini ukiijua. Ndugu zangu, kijana akaenda akasimama mbele ya mwenzake akamwambia, ya Aba Yusuf, nimekuja na swali. Swali langu ni hili, nimekwenda kwa mwenye kufua, nikampa nguo zangu akawa amezifua. Sasa baada ya kuja kuzichukua nikakuta ameziiba, amekaa huko miaka kadhaa, siku kadhaa, amerudi ameletea nguo baada ya kutubu. Je, pesa ambayo alifulia nimpe au nisimpe? Ule kijana akasema mpe. Kijana akasema mpe. Akamwambia umekosea. Ha, kwa nini sasa? Si Mungu anasamee madhambi ya kabla, ameshatubia. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamee madhambi yote. Akamwambia umekosea. Akamwambia basi naona kuwa hana haki, ni mwizi huyu. Mwizi ana haki ya kupewa. Akamwambia pia umekosea. Ule kijana ambaye aliyotumwa na imam, ambaye sheikh, akasimama akarudi zake. Lakini maswali jinsi yalivyokuja, mna hisi ya maswali yameletwa na mtu ambaye hakusoma au ni ya mtu ambaye aliyeleta ni msomi? Aliyotunga ili swala ni mtu wa kawaida. Ule kijana akakaa akaona haya maswali haya ni ya kutoka kwa mzee, haya maswali yanatoka kwa mzee haya. Sasa dawa hapa kushindwa ndio nimeshindwa na nitakosa wafuasi nikiendelea. Dawa ni mimi kurudi kwa mzee ili niweze kukaza nguvu zaidi. Ule kijana anafika kwa mzee akamwambia, uliuliza? Nikamwambia ndio. Akamwambia ndio, nimeuliza. Baada fatra, baada ya muda kadhaa, mwenzake anakuja, kisha toka kule kule ni shekhe, lakini hapa sasa kwa mzee nani? Mwanafunzi. Alipofika kule akasimama ndani ya darsa, yani amesimama kama kule. Shekhe akamtizama akatabasamu. Shekhe akatabasamu akamwambia, laqad raja'atka almas'alatu alghassalati ya Aba Yusuf, maswali ya mfuaji nguo yamekuleta mwanangu. Akamwambia ndio, yamenileta.
Akamwambia unajua tatizo, inna at-tayra la yumkinu an yatira qabla an yurayish, ndege hawezi akaruka mpaka aote mbawa. Ulitaka kuruka mbawa hazijaota. Umesikia mwanangu? Akamwambia wallahi nimeelewa mzee. Akamwambia sasa ilikuwa wewe umuulize mwenye kuuliza. Umenielewa vizuri? Ule aliyeleta maswali na wewe ungemuuliza aliiba zile nguo kabla hajazifua au aliiba baada ya kuzifua? Imeeleweka? Kama aliiba zile nguo kabla hajazifua, ina maana alijifuia yeye mwenyewe. Pako sawa hapo? Au nirudi tena? Kama aliiba zile nguo hajazifua, alimfulia nani? Alijifulia yeye. Kwa hiyo hapa ana haki ya kupewa au hana? Hana, eh? Lakini kama alizifua kisha akaona kumbe nguo nzuri, acha niibe. Alizifua anamfulia mwenye nguo, kisha akaona kumbe nguo nzuri, acha niziibe. Alimfulia nani? Ina maana hapa ana haki ya kupewa. Ndiyo hapa akamwambia, wewe ulikosea, ungemuuliza ule mwana ule aliyokuuliza lile suala, je, nguo ziliibiwa kabla au baada? Kama ziliibiwa kabla hana haki, na kama ziliibiwa baada ana haki. Ndio akamwambia inna tayra la yumkinu an yatira qabla yurayish, ndege hawezi akaota mpaka, ndege hawezi akaruka mpaka aote mbawa. Na hapa ndipo qala shair laqad haza albilad wa man alayha imamu almuslimin Abu Hanifa fama bilmashriqaini lahu nadhirun wala bilmaghribaini wala bikufa. Wakamsifu Imamu Abu Hanifa kuhusu fiqh yake, kuhusu fiqh yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, uhalisia wa kitu na kufahamu kitu kwa undani kinakupelekea, ili tokeo linakupelekea wewe kujua jinsi utakavyojishika. Ili tokeo linakupelekea wewe kujua jinsi utakavyoishi na hili jambo. Ndio maana watu tunaishi na kuhakikishieni, wenye kuishi ndani ya Uislamu ni wadogo kuliko wenye kuishi ndani ya Uislamu. Mmenielewa vizuri? Wenye kuishi ndani ya Uislamu ni wadogo kuliko wenye kuishi ndani, kuliko wenye kuishi nje. Kuzaliwa Waislamu, tunazaliwa Waislamu. Kwani makafiri wakizao wanazaga nani? Wale Wakristo, wale wakubwa wakubwa ambao wanaongoza wengine, wakizao wanazaa nani? Na sisi tukizaliwa tunazaliwa nani? Lakini kudumu sasa katika huyo Uislamu, hapa ndipo ile aya mnasikia, kabla hata hujazaliwa mama yako na baba yako walipofunga ndoa walisomewa ile aya, ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, msifi isipokuwa mmekufa Uislamu. Kudhibiti Uislamu wetu kuna ugumu ndugu zangu. Sasa tutaudhibiti vipi? Ni sisi kusoma hii sheria, tusitoki nje ya hii sheria. Mnasikia mitume wote kila walikuwa wakipiga kelele, wanangu. Yakubu mnajua kuwa ndiyo babake na Yusuf, lakini alipiga kelele kuhusu Yusufu anaweza akapoteza Uislamu. Tena ni mtume. Tena ni mtume. Ndugu zangu, alfiqhu huwa alfahmu, fiki ni kufahamu. Hii sheria kuna haja ya sisi kuifahamu. Hii sheria kuna haja ya sisi kuifahamu. Mwenyezi Mungu anasema ma nafqahu kathira mimma taqul, hatufahamu vingi kwa vile ambavyo wanavizungumza. Huu ni Shuaibi wanamwambia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema walakin la tafqahuna tasbihahu. Mwenyezi Mungu anazungumzia habari za minyama ya kuwa kila kilichoumbwa kinatoa tasbih, kinazungumza. Kila kiumbe ambacho unakisikia huwa kinafanya nini? Lakini kufahamu zile tasbihi zinazotolewa na viumbe, hapa ndipo panakuja shida. Sisi hatufahamu. Yaqulun Suleiman alayhi salam marra ala usfurin yahulu hawla usfuri, alipita kwenye ndege. Huyo ndege alikuwa anamzunguka ndege mwenzake. Mtume Suleiman anapita kwenye njiwa, mnamuona njiwa? Huyu njiwa anazunguka anamzunguka njiwa mwingine.
Lakini shingo huku linakwenda na utafikiri ananguruma, kisha anarudi katika hali yake ya kawaida, kisha anarudi tena ananguruma. Ndugu zangu, Suleimani alisema neno akamwambia, atadruna madha yakulu hadha al-usfur, hivi mnajua huyu ndege yuko anamwambia nini huyu mwingine? Yani huyu anamzunguka ananguruma, lakini yule anakimbia, anarudi tena anamzunguka, ule mwingine anakimbia. Kama mnajua anachomwambia huyu? Suleiman anawaambia walimwengu, mnajua huyu ndege anamwambia huyu mwingine nini? Akamwambia hatufahamu. Akasema huyu ndege huyu ambaye ananguruma anamzunguka mwingine, huyu mwingine anajitahidi kutoroka, anarudi tena mbele yake, yuko anamwambia hivi, tazawaj bi usakinuki ghurafa Dimashq, olewa na mimi nitakujengea nyumba kwenye mlima kule Damascus. Sawa, ndio anamwambia. Kisha Suleimani akasema maneno mazuri ambayo yalitugusi hata sisi, akasema wakadhalika kullu khatibi kadhab, na hivyo wenye kuchumbia ndivyo wanavyofanya, waga wanasema uongo ili wafikie kwenye lengo. Umuman Mwenyezi Mungu anasema la tafqahuna tasbihahum, hamfahamu nini? Hamfahamu nini? Hamfahamu nini? Tasbih, kila kitu kinatoa tasbih, lakini nyie ndiyo hamfahamu, lakini kwa kufanya tasbih vinafanya. Kwa hiyo wal fiqhu fil istilah ya ghulam, anasema aje mtunzi wa kitabu?
والفقه في الاصطلاح الأحكام الشرعية العملية المكتسبة من الأدلة التفصيلية، وقد يطلق الفقه على الأحكام نفسها.
Naam, nafsiha. Wal fiqhu fil istilah, neno istilah mastalaha alayhi alqaumu, ni kila ambacho watu wamekubaliana, msemo ambao wamekubaliana, unapoutumia unaitwa istilah. Mfano hivi kule Tanzania mbabula wanahitaje? Wanahitaji sio hivyo? Ni msemo wa kule. Alafu beskeli huku tunahitaji ha? Alafu kule, alafu kinga yetu huku kule inaitwaje? Mmenielewa? Au hili neno kinga ukilitumia kule inakuwa kwa maana nyingine. Ina maana mastalah, istilah ni makubaliano ya watu kutumia neno katika mfumo kadhaa. Leo tukiamua watu wa Buyenzi tunasema wanamume wataitwa wanawake, hii inaitwa nini? Istilah. Lakini ile neno sio lizuri, msifanye. Kwa istilah ni yale ambayo tunayaona, msemo ambao tunautumia sisi na tukakubaliana kuwa huyu msemo una maana kadhaa. Kwa hiyo istilah, ili neno katika utumiaji wa wanavyuoni wa sheria linasema hivi, ni elimu bil ahkam, ni elimu ya hukmu. Waislamu, neno hukmu, ukisikia mtu wamemhukumu, ima wamemwamrisha au wamemkataza, ndo hukumu. Hakuna chini ya hayo. Ninapokukataza usiingii fasi fulani, nimekuhukumu usifanye nini, usiingii. Na kila katazo ni amri na kila amri ni katazo. Nimeeleweka vizuri jamani? Ninapokukataza nakuwa nimekuamrisha, na ninapokuamrisha nakuwa nimekukataza. Kivipi? Hivi nikimwambia huyu simama, nimemwamrisha afanye nini? Kwa huyo huyo wakati nimemkataza asifanye nini? Asikae. Nikimwambia kaa, nimemwambia akae, nimemkataza asimame. Usendi, nimemkataza asendi, na kwa huyo huyo wakati nimemwamrisha afanye nini? Asimame, asitishe zoezi la kuendelea. Nimeeleweka? Kwa hiyo kila amri ni katazo na kila katazo ni amri. Kwa hiyo hukumu zote ambazo mnazisikia, hukumu zote ni katazo na amri.
Ni katazo na amri. Ndio maana ukitazama vizuri sura nyingi za Madina nyingi ni ahkam muhkamat, nyingi ni hukumu. Mtaswali, ina maana amewaambia mwenye kuswali, anawakataza msikai bila kuswali. Mtafunga ni amri, msikose kufunga. Mtaoa ni amri, mkikosa kuoa ni katazo. Hizo ndizo hukumu ambazo zipo. Umenihukumu, ina maana umemwambiaje? Umenihukumu, ha? Ima umeniamrisha au umefanya nini? Umenikataza. Kwa hiyo ni elimu ya kujua hizi hukumu. Lakini ni hukumu gani? Hukumu ziko nyingi duniani, lakini kuna hukumu za Allah. Mimi naweza nikatoa hukumu, mathalan wazee wangu hapa hivi, mtu akiingia, binti yako akiingia saa 3 nyumbani, ha, unafanyaje? Ulishatoa katazo, ulishatoa katazo, asiingii mtu kwa huyu muda, sio hivyo? Umetoa katazo, na hili katazo sio hukumu, si ni hukumu jamani? Sasa hii hukumu ni ya Mungu au ni yako? Ni yako. Sasa kuna hukumu za Mungu, kuna hukumu za Mungu, kuna hukumu za Mungu na kuna hukumu za serikali, na kuna hukumu za kiumbe na kuna hukumu za Allah. Hizi hukumu za Allah, hukumu za viumbe, hukumu za Allah zote muqaddama ala jamii ahkam, zote zinatangulia kwenye hukumu zote zote. Ndio maana walillahi alhamdu, hata nchi, baadhi ya nchi zimeshajua kama hukumu za Mungu hazivunjwi. Ukizivunja unatafuta matatizo. Mlishagasikia wanasema msisali, kwa sababu hawana uwezo. Hizi ni za Mungu, sio hivyo? Uwezo wa kufanya hili hakuna duniani. Mtaswaumu, mtaswaumu, tutaswaumu, ndio hizi hukumu zipo. Kwa ndugu zangu, hukumu ambazo zinazungumzwa hapa leo ni hukumu za kisheria, hukumu za kisheria ambazo ni za Allah. Hii sheria alipewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah. Ash-sharia al-amalia ambazo zitafanyiwa kazi, sio hukumu za upuuzi tutaziweka tu katika kitabu, ni hukumu zitafanyiwa kazi. Hukumu unapokosa kuzifanyia kazi, umemdharau mwenye nazo, aliyotunga hii sheria umemuondoa. Kwa hiyo ndio maana ukichunguza vizuri utagundua kuna hukumu ziko katika Injili hazifanyii kazi. Mfano kama nguruwe kuwa haramu. Nguruwe kuwa haramu, Injili inazungumza hivyo, nguruwe ni haramu. Lakini ukiwauliza wanakuambia hilo andiko ni hukumu ya zamani. Ukiwaambia kuhusu kuoa wanawake wawili watatu, wanasema ni nini ya zamani, lakini imo imeandikwa. Atalu tilka alahkam, walisitisha zile hukumu kuziweka katika vitendo. Tofauti na umma wa Mtume Muhammad unasema hizi zinawekwa katika vitendo hizi hukumu. Ndio maana unasikia tutaswali, tumeswali sala tano, sala tano, kuoa tutaoa, sawa. Zina itakatazwa, ushirikina hauna nafasi, utesi haupo. Vyote hivi ni hukumu almuktasabatu min adillati at-tafsilia, zilizotoka katika dalili ambazo zilifafanuliwa, almufassala, dalili ambazo zimefafanuliwa. Nataka nikwambieni Waislamu, kila kitendo unachokifanya katika Uislamu kama huna dalili ni haramu kukifanya. Kila ibada ambazo ziko duniani lazima zije na dalili. Hapa ndipo wakasema al-aslu fil ibadati al-adam au at-tahrim, asili katika ibada ni haramu kuifanya mpaka paje dalili ikuruhusu, mpaka paje dalili ikuruhusu. Tumeswali, tutatoa zaka, tutatenda mema, leo tuko darasani, tuko katika ibada. Pangelikuwa hakuna dalili tungeingia motoni, tungeingia motoni. Acha nitoe mfano. Khutba ya Ijumaa inajuzu au haijuzu? Na nyie kuja kuisikia inajuzu au haijuzu? Haijuzu. Haya, Sual, ile ile khutba kabla ya adhana kutoka ya Ijumaa, narudi, kabla ya adhana kutoka ya Ijumaa, sinatoka dakika 30 kwa Burundi, kabla ile adhana haijatoka, kabla ile adhana haijatoka ya pili, inajuzu kuzungumza, kudarasisha watu? Ha? Mtume amesema naha Rasul sallallahu alaihi wasallam ni tahalluq kabla aljuma, amekataza Mtume kutoa mafunzo kabla ya swala ya Ijumaa. Hapa mnapasikia vizuri? Lakini kumbukeni haya haya ndo yale yale. Akiamua kusema yale yale, shida iko wapi? Ha? Hakuna shida. Lakini kwa sababu yaligonga andiko, hakuna haja ya sisi kuyafanya. Hakuna haja ya sisi kuyafanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, zimetoka katika dalili ambazo ziko wazi. Sawa? Waqad yutlaqu alfiqh ala alahkami nafsuha, na fiqhi hili neno kuna wakati linakuja kwenye hukumu hizo hizo. Hizo hizo hukumu. Uislamu hukumu ni zipi? Pana hukumu tano. Isipokuwa Imamu Abu Hanifa ndo alisema ni saba, lakini almuttafaq alaiha ni tano. Hukumu ni tano. Ukisikia sheria ya Kiislamu yote ambayo mnaisikia imejengekea kwenye mambo matano. Mmenielewa vizuri? Imejengeka kwenye mambo matano. Sheria yote ambayo unayo, uzinifu, sijui dini, vyote hivi, mimi niko Muislamu, niko aje? Sheria haja imeniangukia, nimekanyaga kadhaa, nimekota pesa, nimekota cha mtu, nimemuibia, nimempiga kofi. Hivi vyote tumekaa hapa darasani, tuko kwenye hukumu. Vyote mnajua ni mambo mangapi? Matano tu. La kwanza wajibu, lazima. Ima ufanye kitu kiwe lazima. Kiwe lazima, hakuna khiari. Utakifanya ukitaka, hautaki utafanya. Kama nini? Swala. Hakuna swala zenye ni sunna. Ongeza kaneno. Swala tano. Ongezeni kaneno. Ukisema swala, sheria inakuja kugonga ni swala zipi? Swala za faradhi ni lazima. Kwa hiyo hapa ni lazima. Kuna khiari ya kuiacha? Hakuna. Hata uo mgonjwa, labda mwanamke katika hali ambayo ipo. Lakini swala utaisali mpaka yani umekuwa, Mwenyezi Mungu atukinge na hayo, umepata shalal, umepoza mwili mzima, akili zikawa zinafanya kazi, utaswali. Utafanya nini? Utaswali. Madama akili zinafanya kazi utaswali. Hii ni swala. Hii ni nini? Ni swala. Na vingine na vingine. Ndoa ni lazima au sio lazima? Kaka Zulu? Ni lazima. Tai. Tutazame kama ndoa ni lazima au sio lazima. Alafu leo tutafika tunatoka na hukumu. Yaani leo tutafika tunajua wapi tuliishi na tunaishi kwa mfumo upi. Waislamu, ndoa ya mke wa pili ni lazima ni sio lazima? Mmeona utamu wa ile sheria yenu? Ha? Lakini si mlinijibu nyie? Ndoa ndo ibada yenyewe ilipitiwa na hukumu zote tano. Hii ndoa ibada ilipitiwa na zote tano. Acha kwanza nizitaje hizo hukumu kisha turudi tuziweke katika vitendo. Sawa? Hukumu ya kwanza ni wajibu, kitu lazima. Hakuna khiari, ukitaka utafanya au utaki utafanya. Mbili, haram. Ukitaka utaacha, hautaki utaacha. Haram. So, Mungu aishasema utaacha tu. Ndio maana unaona wazinifu wote kwa anaopeleka vibaya vibaya. Mtaacha au muache? Wao ulizeni wazinifu. Waishakonda, maisha yanawapiga. Mimi nawashanga amuoi. Wazinifu ukitaka utaacha zina, hautaki utaacha zina. Na ukienda kwa Mungu na hii sifa utakaa huko huko motoni. Zina, kunywa pombe, si ni haramu? Hukumu ya pili inakuwa nini? Ni haram, sawa?
Hukumu ya tatu, mandubu. Kitu ukikifanya ni vizuri, ukikiacha hupati dhambi. Kama saumu ya siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Ukifanya si unapata thawabu, ukiacha unapata dhambi. Hiyo ni hukumu ya ngapi? Nitarudi tena kabla ya kumaliza kitabu, hamjaniuliza, nitarudi kuuliza hizi hukumu. Ya nne, makruh. Makruh ni kitu ukikiacha unapata thawabu, ukikifanya haupati dhambi. Mmekaa vizuri? Watu wazima mko vizuri hapo? Ukikiacha ndio unapata thawabu, ukikifanya hauna dhambi. Kama kuingia msikitini na mguu wa kusoto. Kuingia msikitini na mguu wa kusoto. Ukiingia msikitini na mguu wa kusoto una dhambi? Au ukiingia chooni na mguu wa kulia una dhambi? Lakini ni chukizo. Ni chukizo. Ni makruh. Yaani ukiingia hautopata dhambi na huyu mguu. Lakini kama haukuingia nao, utaingia na wakusoto, utakuwa unapata thawabu. Kama haukukifanya unapata nini? Mbona kimya? Kama hukufanya unapata nini? Ukifanya haupati. Mmeelewa vizuri eh? Mmeelewa vizuri? Tayeb. Mfano, kushika sehemu za siri na mkono wa kulia. Mmeelewa? Kushika sehemu za siri na mkono wa kulia. Ukishika unapata dhambi. Eh? Ukiacha utashika tu na wakusoto. Haya, turudi msikitini. Ukiingia msikitini na mguu wa kusoto, una dhambi au una dhambi? Una dhambi au una dhambi? Kama haukuingia nao utaingia na nini? Una sawabu wala la? Ina maana kama haukufanya utapata sawabu. Ukifanya hatujawa sawa hapo, hatujawa sawa. Kama hukufanya unapata sawabu, sawa. Ukifanya haupati dhambi, haupati dhambi. Ni mfano unapoingia na mguu wa kusoto, ukifanya haupati dhambi. Ukiacha kama haukuingia utaingia na waje? Mna miguu mingapi? Sasa kama hukuingia na kusoto utaingia na nini? Hivi mnishasikia siku hata moja Muislamu akaingia msikitini ameruka na miguu yote? Ha? Ishaonekana hiyo? Kwa hii ndiyo sheria jinsi inavyokwenda. Hiyo inakuwa hukumu ya ngapi? Ya mwisho kabisa ni kitu ambacho ukikifanya hauna dhambi na ukikiacha pia hauna thawabu. Ukikifanya hauna dhambi na ukikiacha upati thawabu. Na yani kote kote ukifanya sawa, haukufanya sawa. Nani atanipa mfano? Eh? Eh? Kukataa kula, wale utakufa utapata dhambi. Sio kweli. Acha nikuonesheni kile ambacho kila mmoja mtizame mwenzake gisi amekaa. Kila mmoja tutizama tu mwenzako gisi amekaa. Mwenzako mwenyeko pembeni yako mtizame amekaaje. Sasa hapo huyo mkao wake yuko anapata sawabu au sawabu ni kufuata darasa? Na wauliza huyo mkao, msibadili mikao, mimi sikuambia mbadili. Huyo mkao mnapokaa, kuna waliocheka hapa, kuna waliokaa hivi, kuna walio, kila mtu yuko na mkao wake. Sasa mimi nataka niulize, anayepata sawabu kwa huyo mkao ni nani? Ha? Na anayepata dhambi ni nani? Tuko sawa? Mimi hapa nimekaa kwenye hichi kiti, napata sawabu juu niko kwenye hichi kiti. Eh? Alafu nyewe mmekaa chini. Au sawabu tuko tunazipata kwenye darsa.
Umeelewa vizuri? Mikao yenu hiyo, sawa. Ukitaka kusikia darsa umechegama, sawa, umekaa huko unamtazama, sawa. Mwingine yuko serious kabisa, huyu sheikh anazungumza nini? Mwingine anatabasamu. Hii mikao iko inatupatisha dhambi au inatupatisha sawabu? Ha? Kwa maana kuna kitu kikifanya hakuna dhambi wala sawabu. Turudi kwenye ndoa ili tunia, tujaenda wakati unakwenda kwenye ndoa. Ndoa ndo ibada inaweza ukaifanya ukaingia kwenye hizo hukumu zote. Suali, mtu yoyote yuko na nguvu na ana uwezo wa kumlisha mwanamke na kumvika na kumtafutia malazi, lazima aoe, ni wajibu. Ushahidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Akaf anaingia katika Sunan al-Kubra lil-Imam al-Baihaqi, anaingia akamwambia, tazawajta ya Akaf, umeoa? Akamwambia hapana. Kijana ameingia amependeza, umeoa? Akamwambia hapana. Mtume akamuuliza, sikilizeni neno anamuuliza, wa anta sahihun musirun, una uwezo na kiwiliwili kinafanya kazi? Akamwambia naam, walhamdulillah. Sikiliza maneno mawili, naam, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Yaani kiwiliwili kinafanya kazi na pesa ipo ya kumlisha na kumvika. Akamwambia ayahudiyun anta, uko Myahudi? Akamwambia a, mimi siko Myahudi. Mtume ndo anamuuliza, siko Myahudi. Akamwambia Nasraniyun, wako Mnaswara? Akamwambia a, mimi siko Mnaswara. Sikilizeni la tatu sasa, vijana wangu watanikasirikia leo. La tatu ni hili, akamwambia idhan anta min ikhwani shayatin, we ni katika wandugu wa shetani. Kuna vitu unafanyaga hatujui, kuna vitu wanafanya hatujui, sio hivyo vijana? Vijana, kuna vitu mnafanya havijulikani, lakini mnafanya, mnavijua mbijui? Ha? Vijana mnajua au hamjui? Mimi najua kama antum adra biduniyakum minni, nyie mnaijua dunia yenu kuliko hata mzungumzaji. Ule jamaa akamwambia, ya Rasulullah, kama ndo hayo, na kuomba unitafutie mwanamke hapa hapa nioe. Yaani ni matatu tu duniani. Ukiwa na pesa ya kumlisha mwanamke ni matatu, ima uko Mnaswara au uko Myahudi au kuna kitu unafanya sisi hatukijui. Sasa mko wapi hapa? Chagueni. Ule kijana akaona mimi sitaki tena, akamwambia mimi nataka nioe sasa hivi. Akamwambia, akamtizama, kuna mzee mmoja alikuwa na binti anaitwa Karima, akamwambia Karima yuko? Akamwambia ndio, muoze Karima. Akamuoza Karima. Kwa kuoa ni lazima kwa sharti ukiwa na uwezo wa kumlisha mwanamke na kumvika na kumtafutia nafasi ya talala. Hapa inakuwa ni wajibu. Kama ukufanya unapata dhambi wala la? Ha? Ni wajibu. Kuoa kunakuwa haramu mata, wakati gani kunakuwa haramu? Nani atanisaidia? Ha? Hapana. Kuoa mwanamke wa tano ni haramu. Kutoa talaka kwa mwanamke wa tano inajuzu, lakini kuoa mwanamke wa tano haijuzu. Mmenielewa? Narudi tena. Mwanamke unajuzu kumwoa wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, wa tano inajuzu au haijuzu? Lakini kumpa talaka inawezekana. Mmenielewa? Fiqhi hakuna eti shehe subiri kidogo tutakuja kuvielewa baadaye. Ni hapa hapa tutaulizana. Sio khutba ya Ijumaa nitasema hakuna eti mwe mnisikilize tu, la. Nitasema, nitauliza na mwe mniulize. Huna akhdhun wa ata, tutabadilishana, ndio fiqh hiyo. Inajuzu haijuzu kumuoa mwanamke wa tano. Mwanamke wa tano haijuzu kumuoa, lakini kumpa talaka inawezekana. Utampaje?
Ndio tunakwenda huko sasa, ndio tunakwenda huko katika kitabu Al-Mustatraf fi kulli fanni al-Mustadhraf, anasema rajulun, kuna mtu tazawaja arba, alioa wanawake wane. Ni sheria kwa mwenye kutaka kuifanya afanye. Alivooa wanawake wane, akagombana na mwanamke wa kwanza, ni mdogo. Walipogombana, mwanaume akakasirika, akamwambia talaqtuk, nimekupa talaka. Ule mwanamke unanipa talaka kwa mambo tu ya upuzi upuzi, ndio unaniacha kweli? Akamwambia ndio nimekuacha sasa. Ule bi mkubwa wake, ule bi mkubwa akamwambia, lakini baba fulani, yani mambo tu madogo haya yalikuwa uyamalize, kisha unamwacha bila sababu. Akamwambia na wewe nakupa talaka tu, na wewe nakupa talaka. Akampa talaka na ule wa pili, wanakuwa ngapi? Akasikia mwingine akamwambia, lakini sasa huyu naye kakosea wapi? Makosa gani amefanya? Kumsemea tu mwanzo, akamwambia na wewe talaka, na wewe nakupa talaka. Bi mkubwa si ndio na makubwa yake? Akasema lakini wanaume wa hizi siku mbona hamna ufundi? Yaani unaacha wanawake watatu kwa sababu zisizokuwa za kimsingi kabisa. Akamwambia wa anti taliq, na wewe nakupa talaka. Wanakuwa ngapi? Shida hapa ndo inaanza. Jirani akasikia akamwambia, Mungu wangu, dunia inafika mwisho kabisa, mtu anaacha wanawake pasina kuwa sababu. Akamwambia wa anti taliq, na wewe nakupa talaka kama mme wako ataniruhusu. Mme wake alikuwa anatafuta sababu, akamwambia nimekuruhusu. Amewapa talaka wanawake wangapi? Umeelewa? Hii ndiyo sheria ya Uislamu. Kuoa wanawake watano haiwezekani, lakini kuwapo inawezekana. Kwa ndugu zangu Waislamu, ndoa kuna wakati inakuwa haramu, kama kumuoa mwanamke watano, kumuoa dada yako ni haramu au ni halali? Lakini ni ndoa, kumbukeni, ni ndoa. Kumuoa dada yako ni unataka kufanya ile ile ndoa, mahari, kila kitu sawa, ni haramu au ni inajuzu? Haramu. Kwa ile ile ndoa inarudi tena kuwa haramu, sawa. Nakumbuka hapa tulikata kesi, mtu alimuoa dada yake jahlan, alimuoa dada yake hakuwa anajua. Na sisi wanamume tubadilike, tukiwa tunaoa tuwe tunasema. Kuna mtu anasafiri anaenda anaoa huko anatulia, matokeo akikua watoto hawajuani. Dunia imeshakuwa kama kijiji. Mtu alikwenda kumbe ana ile mambo ya kwenda Kigoma, mzee anakwenda Kigoma, kumbe huku ana familia. Kijana naye alivyoanza safari zake anakwenda Kigoma, akaona Juwairia binti mzuri, akamuoa, wadakhala biha, tena akakutana naye na akazaa naye. Mzee alijua tayari ndoa ilishafungwa, kisha mzalisha ni dada yako. Sasa unajua shida ilianzia wapi? Ule kijana alikuwa anaomba nipeni mwezi mmoja nijiandae. Mwezi mmoja wa nini? Eti ajiandae mwezi mmoja. Ala alfawr, ndoa inakufa moja kwa moja. Yeye anakuambia hapana, nipeni mwezi mmoja nijiandae hivi hivi tu. Ujiandae kufanya nini? Haiwezekani. Kwa kumuoa dada yako ni haramu. Sawa? Inakuwa hukumu ya pili ile ndoa. Mke wa pili kama una uwezo na nini? Ni mandubu, ni sunna, sio lazima. Sawa? Inarudi kwenye hukumu ya tatu. Karaha. Ndoa hiyo kuna wakati inakuwa karaha. Inachukiza kuoa mwanamke kabira tusini, mkubwa. Mtume amesema iyakum wa mujamata la jais, kitabu cha pili Tibu Nabawi, Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Jitahadharini kuoa wanawake wakubwa wakubwa. Umeelewa vizuri? Sikusema wakubwa kwa huyo ufahamu wenu, mko mnakwenda pangine pabaya. Mimi nimesema kijana kama huyu yende aoe miaka 50. Hii ndio mnategemea iweje sasa? Sawa? Kabira tusini, alishakoma mwanamke.
Sawa? Kwa hiyo inakuwa tena inachukiza hii ndoa. Mwisho kuna wakati ukimwoa mwanamke hakuna thawabu wala hakuna dhambi. Nani atanipa? Hakuna thawabu wala hakuna dhambi. Ni ndoa ya kumuoa mtoto mdogo. Umemwoa mtoto wa miaka 5 au 2 au 3 mwanamke, inajuzu. Inajuzu ndio katika dini. Ndio. Umar bin Khattab alimwoa Umm Kulthum, mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Kwanza Ali ni mdogo kwa Umar bikathir. Ali ni mdogo kwa Umar kwa miaka mingi. Akawa wakati wa utawala wa Umar akaenda kumchumbia binti wa Ali. Ali akamtizama Umar, akamwambia, ya Umar, ni mdogo. Akamwambia, mimi simuoi tamattuan, simuoi kwa matamanio. Hapana, hivyo hapana, mimi sitaki hivyo. Nataka nifufuliwe niko na ukwe katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, saabathuha ilaika fa in aradtaha fatham, nitamtuma kwako Ummu Kulthum, ukimuona ukimtaka sawa. Akamtuma Ummu Kulthum kwa kiongozi wa Uislamu Umar. Alipofika pale kiongozi wa Uislamu, kashafa ansaqaiha, akainua akatizama miundi. Miundi si mnajua. Alipotizama ule binti akakasirika, akarudi kwa baba yake akamwambia, ya abata ba'athtani ila sheikhi su, mzee umenituma kwa mzee mbaya. Laula annahu amira almu'minina lakasartu anfahu, kama isingelikuwa ni kiongozi wa Uislamu ningemvunja pua. Kalikuwa kadogo dogo. Inajuzu kuoa mwanamke ana miaka 2, 3, 4? Kwani Mtume wakati alimuoa Aisha alikuwa alishakuwa baligh Aisha au kabla alikuwa hajawa baligh? Kwa inajuzu wala la? Swali, utamfanya nini sasa? Mimi nauliza sasa hapa, ukishamuoa kuna lolote litatendeka? Kwa hiyo ni sawa sawa tu. Wallahu ta'ala alam, naktafi bihadha. Ndoa inaingia zote tano, umezisikia. Tukutane wiki ijayo inshallah, tutasoma muda umekwenda na sina uwezo wa kusherehesha haya yanayobaki. Tukutane wiki ijayo inshallah, wa naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum inshallah. Kesho tutakuwa barabara ya 9, tutasoma Sharh Sunna lilimam al-Barbahari baada al-maghrib inshallah. Alafu kuna kitu kingine, kuna wanafunzi wanahitaji vitabu lakini hawana uwezo. Ukimnunulia kitabu kama hichi, hata utakosaga kuhudhuria darasa, sababu zako zinaendelea. Mnajua kuingia peponi ni ujanja wenu. Kitabu cha 15,000 18,000, wanafunzi wako wengi hawana huyo uwezo. Ukienda kwa Zuberi unamletea hichi kitabu Fiqhul Muyassar ni 15,000 18,000, zikizidi sana ni 20. Alafu hata kama utakuwa umekufa zinaendelea kuja. Unataka uende wapi? Lakini mimi mnataka kwenda peponi au motoni? Huu ni ujanja wa kuingia peponi. Ununulie wanafunzi vitabu, wasomee kwenye vitabu insha Allah. Nujibu ala asilatikum. Yalla. Hal min su'al ibadallah? Naam. Salam. Wa alaykum assalam. Naam. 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 Yajuzu, inajuzu. Inajuzu. Mathalan, mimi na huyu kijana wangu tunatoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Watoto wetu wana uwezo wa kuoana. Watoto wetu wana uwezo wa kuoana. Mtume na Ali ibn Abi Talib ni mtoto wa mkubwa na wa mdogo. Mtume na Ali ni mtoto wa mkubwa na wa mdogo. Ali akaoa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kishika uchumba eti imo katika ndoa? La, tutakuja kusoma. Na Sheikh Ali mashallah yuko anasomesha hivi kitabu An-Nikah, kitabu cha kuoana. Hichi kitabu ni kizuri sana. Kuna watu wanaoana na ndoa haitimii. Waishamaliza yote wamefanya na ndoa haiendelei. Kwa ni kitabu kizuri sana. Naam.
Na nilikuwa naulizia kuhusiana na hukumu ya sigara, kwa sababu wengi tunasikia wanasema ni makruh. Je, ni sahihi au ni msemo wa mji?
Haram. Sio makruh, ni haram. Siku tutaanza kufanya detail ya vitu kama hivyo, mtafika mnaona kuwa ni haramu. Waliosema ni makruh ni kwa sababu hawakujua zile hukumu tano.
Zinaingia vipi katika kitendo? Zinaingia vipi katika kitendo? Wallahu ta'ala.
Nilikuwa nataka niulizie kuhusu swala ya Ijumaa.
Swala ya Ijumaa.
Mtu anakuja msikitini baada ya imamu ashatoa kikao cha kwanza, anafika dakika za mwisho mwisho, huyo amepatia Ijumaa wala hakupatia?
La, Ijumaa ipo, ujira umekosekana. Kuna kupata na ujira kuwepo. Ijumaa ipo na ujira hauna.
Swali la pili,
Na
darasa lililopita Mtume alienda kuchukua swala kwa Mungu mbinguni.
mbinguni huko
Swali langu ni hili, kabla hajaenda kuchukua hiyo swala wako wanaswali?
alikuwa katika mila ya Mtume Ibrahim. Na na
Swali langu lilikuwa ni Sheikh, kwa mfano mimi nao ni mkubwa na mdogo, kisha huyu yuko na binti wake.
na na
Je, naruhusiwa kuwa binti wake?
mkubwa na mdogo hapana, watoto wenu
Kwa mfano maisha kama vile wamama tofauti, pengine wamama zetu ndio mkubwa na mdogo, kisha huyu hapa kwa mujibu wa familia ni kama vile mkubwa wangu.
Haiwezekani tu, ni damu moja, usijisumbue.
Oh. Na.
Na swala lingine hakuna swala lingine, sawa. Madama hakuna swala lingine, nataka mnijibu hukumu za Kiislamu ni tano. Hukumu za Kiislamu ni ngapi? Ni tano. Nani tumuulize? Nataka mtu mzima ambaye ame Sheikh Arif, mzee. Hukumu za Kiislamu ni tano: wajibu na haramu na sunna na makruhu na ni na mubah. Sawa sawa, ukifanya hichi na hichi ni sawa sawa. Basi tumeshamuuliza mzee, tumeshamuuliza. Ha, suala hakuna. Ya Abdurrahman.
Naam. Swali liliopo tu ni kama ile ilikuwa limeshaulizwa kama faida, maana kuna watu walikuwa naulizia hapo.
Na kabla ya kwanza ya kuuliza, ulikuwaga wapi? Niko na darasa kama za miezi miwili sikuoni, ulikuwa wapi?
Ndio mwalimu wangu. Basi
Huyu kama huyu kumnunulia kitabu ni lazima. Subiri kidogo.
Inshallah.
Nani atanunua kitabu cha huyu? Kaka Sule utakinunua kitabu cha huyu? Atakupa kitabu.
Inshallah.
Nisikukosi kwenye fiqh hata siku moja. Utakuja kunini watu.
Hautanikosa inshallah.
Siku moja niliona watu wanachanga Ijumaa na alasiri. Yaani Burundi kuna mambo yanamfanya mtu mwenye akili kupoteza fahamu. Wanachanga Ijumaa na alasiri. Ijumaa hachangu. Subhanallah. Yaani wakaichanga kabisa. Nikashangaa mumdi yatoa wapi? Na Mtume alisema ichangwe ya dhuhuri na nini? Na alasiri. Wao wakachanga Ijumaa na alasiri. Subhanallah. Ni hatari. Na muulize.
Basi inshallah ni
Naam. Hakuna kuchanga. Ijumaa haichangwi na yoyote. Lakini sasa kwa msafiri kama hakusali Ijumaa, si anasali? Anaweza akachanga. Lakini ukija Ijumaa haufanyi nini? Unapasikia hapo? Hapo ndipo tofauti inaanza. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
naam, inshallah ni kuhusikana na wanandoa walitaka kuoana, yani ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo, ni kama hilo wanataka wapate jibu inshallah.
Naam. Naam. Mtoto wa mamkubwa na mamdogo waoane tu vizuri.
Naam.
Hawa ikiwa mtoto wa mkubwa na mdogo wanaoana damu moja nini? Sawa, nimetoa mfano, mnamuona huyu kijana. Kama ye ni mdogo wangu, tumezaliwa baba mmoja mama mmoja. Huyu kijana akazaa mtoto na mimi nikazaa, kuoana inajuzu. Fahimu? Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Sheikh, nilikuwa na swali hapo hapo.
Naam.
Kama kwa mfano imetokea kuna hofu kama wakati ulikuwa wakati wa machafuko hapa Burundi, alafu bahati mbaya ikawa siku ya Ijumaa, tutasali vipi?
Ikiwa siku ya Ijumaa tukisali Ijumaa tunarudi nyumbani, hakuna kuchanga. Umesikia?
Inshallah.
Yaani hizo zingine tutasalia huko huko nyumbani. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Naam. Jana nilikuwa nimekuuliza swali kwa voice lakini hukunijibu.
Jana nilisemaje?
Naam. Swali nilikuwa nimeuliza, yani mwanamke na mwanaume
Ha?
wamesozana. Baada ya kusozana wakahalalisha.
Ha?
Kisha baada ya kuhalalisha tena wakaachana bila kupeana talaka.
Aha.
Kisha mwanamke akajisoza kwa mwanaume mwingine na mwanaume naye akasoza mwingine mwanamke.
Hawa watu vipi hukumu yao?
Ukisikia wenda wazimu duniani ndo hao. Mimi nimewaambieni ndugu zangu, acheni kwenda kumchokoza Allah. Haya matatizo yote ya krize na nini mwendo huko mnayaleta. Eti unachukua mwanamke unaweka ndani. Hivi wewe unaona kama utalala kweli? Mwanamke kabisa unaweka ndani bila ndoa bila nini? Ah, hapana. Wameweka mwanamke ndani kisha eti wakahalalisha, sio kuhalalisha. Dhambi iko pale pale. Sawa? Wakaja wakaoa kisha wakaachana
Bila kupeana talaka.
bila kupenda. Waliamua tu bap, mmoja akaenda kivyake na mwingine tena. Wakaenda tena wakasemaje?
Mmoja tena akaenda
Akaenda kuchukua mwanaume na mwingine akachukua mwanamke. Wakingali katika ndoa hao watu. Wakingali katika ndoa. Yaani wako wanazini na wako katika ndoa. Ni kupigwa fimbo mpaka kupigwa mawe mpaka wafe. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Kuna kisa kimetokea cha kuhusu kijana ambaye aliyokuwa ameoa mke wake, alafu baada ya kumwoa mke wake wameishi muda wa kutosha, wakazaa mtoto.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Walipomaliza kuzaa mtoto wameishi kama kawaida.
Ndiyo.
Baadaye mwanamke akaanza kuomba talaka baada ya kujipanga yeye kwenda Warabuni.
Ndiyo.
Wazee na wengine wa jamaa zake wanasema mwanamke anaswi kuomba talaka. Akaambiwa mwanaume toa talaka, mme kabidi azidiwe akatoa talaka.
Ndiyo.
Wazazi wanaona na washenga wapo. Baada ya hapo mwanamke kwenda nyumbani tena kwa talaka tatu kwa pamoja.
Ndiyo.
Wameishi muda wa kutosha kama miezi mingapi, mwanamke hakuwahi kuondoka kwenda.
Ndiyo.
Alafu baadaye akaona acha nirudie tena kwa mme wangu, kisha pewa talaka tatu, akarudi tena kwa mmewe, na mpaka hivi wako wote pamoja, na wazazi wapo na washenga wapo, na wao walisema kuwa kwamba mwanamke ana haki ya kuomba talaka.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Je, na hao watu hivyo wamesharudishana katika hiyo hali, hapo iko aje?
Inatubishana, hakuna shida. Shida ni watu wanaombaomba talaka. Mimi nawaambieni kitu kimoja, mwanamke anapopata pesa anajifikiria kuwa single. Mwanamke akipata pesa anajifikiria jinsi atakuwa ye mwenyewe.
hapa ni sawa.
Mwanamume tukipata pesa tunajifikiria jinsi tutaboresha familia zetu. Umeelewa? Unajenga nyumba nzuri ili uishi wewe na mke wako na watoto. Lakini yeye akipata pesa anajifikiria jinsi atakavyoishi yeye mwenyewe na watoto. Hii ndio tofauti ya mwanamke na mwanaume, isipokuwa wachache. Isipokuwa wachache. Wallahu ta'ala.
Sheikh, namalizia swali limoja.
Kule mwisho kwanza. Uliza nisikie. Sura.
Assalamu alaykum warahmatullah.
Alaykum salam.
Mimi nilikuwa naulizia hii adhiharu.
Hii
Adhiharu, dhiharu yani.
dhihar.
Innal ladhina yudhahiruna minkum min nisa, yani limaza sumia adhiharu?
Na dhihar, eti kwa nini inaitwa dhihar? Dhihar ni kumwambia mke wako. Unamwambia mke wako kama yeye ni kama dada yako au mama yako au mdogo wake ni kama mdogo wa mama yako, yani hautomuingilia tena. Hautomuingilia tena. Yani mudhahara ni aina ya mgomo. Umefanya mgomo. Minal mudhahara, kusitisha kitu. Kawaida mwanamume akioa kuna kazi ambazo ni lazima azifanye, na akizisitisha hizo kazi, mwanamke ana haki ya kwenda kumsimamishia hukumu kwa kadhi. Amesitisha kazi zake, mnazijua, sio hivyo? Sasa zile ukizisitisha, ima uzisitishe kwa mambo kadhaa, ima kwa ilau au kwa dhiharu, kwenye mgomo fulani unafanya, ndio maana inaitwa dhihar. Wallahu ta'ala a'lam.
Kwa nataka kuulizia, Uislamu umeturuhusu kwa msafiri kuchanga sala adhuhuri na alasiri, magharibi na laishai. Sasa huyu msafiri Amefikia kule ni siku ya Ijumaa, yeye ana ruhusa ya kuchanga sala, lakini huku Allah anasema ukisikia mnadi wa Ijumaa lazima uitikie Ijumaa.
Ijumaa sio lazima kwa msafiri. Akisali sawa, lakini sio lazima kwa. Naam.
Naam, nilikuwa nataka kuulizia pale sehemu uliposema kwamba ni chukizo kuoa mwanamke mkubwa.
Swali la mwisho tuswali.
Sasa nachukua mfano mwanaume kuna miaka 30 au miaka 35. Amuoe mwanamke wa miaka 50 ama mwanaume wa miaka 25 kumuoa mwanamke wa miaka 40.
Mwanamke wa miaka 40 bado kijana. Umeelewa?
Ukiwa na miaka 30 au 35 kumuoa wa miaka 50.
Shida mwanamke anahukumiwa uzee wakati amekoma. Umeelewa? Ndio miaka 50 anakuwa amekoma. Anakuwa amekoma. Lakini mwanamume kumuoa binti mdogo hakuna shida. Wenyewe wanasema ng'ombe hazeeki maini. Naam. Tutosheke na hayo. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.